Tatizo sio wao, tatizo ni wewe mwenyewe umeshindwa kumwandaa mtoto wako. Muandae mtoto wako vile ambavyo wewe unataka awe, mtoto wako ndivyo atakavyokuwa. Kwa idhini ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ndugu zangu katika imani, leo katika dunia hii imebuguliwa na mambo mengi. Mwelekeo wa imani ya Uislamu imeondoka. Watu wameacha kufuata taratibu za imani. Leo tunaishi vile ambavyo tunavyotaka kuishi. Tarbia, maana malezi yameharibika. Na nataka nikwambie ndugu yangu katika imani, katika malezi ndio kwenye dini yenyewe. Yaani dini imekaa kwenye malezi. Maana yake jinsi unavyomlea mwanao ndivyo atakavyokwenda kuwa. Kwa ukimuona mtu ana tabia nzuri, basi ujue amelelewa vizuri. Na ukimuona mtu tabia yake ni mbaya, mfano unapita barabarani unakutana na mtoto anatukana sana matusi. Unakutana na mtoto wa namna hiyo anatukana sana matusi, ujue hayo matusi kamejifunza nyumbani kwao. Na walimu wakubwa wa matusi ni kina mama. Kina mama ndio wanaongoza kufundisha matusi. Unaweza ukamkuta mwanamama anamwita mtoto wake Fatuma. Akimwita Fatuma mara ya kwanza, mtoto wake hakuitika. Akamwita mara ya pili, hakuitika. Akamwita mara ya tatu, hakuitika. Mara ya nne anamalizia nyoko. Akiitika Fatuma, naye anamjibu nyoko. Ndio inakuwa salamu yake yule mtoto. Mwisho mtoto anaweka katika akili yake, kumbe na wewe ukiitwa mara ya kwanza, ukamwita mtu mara ya pili, ukamwita mara tatu hakuitika, unamalizia na neno hilo. Na ndio maana hata yeye akicheza kule, akimwita mwenzake Aisha, hakuitika, Aisha hakuitika, akaita mara ya tatu Aisha, akisema naye anamalizia nyoko. Kwa nini? Kwa sababu alisikia kwa wazazi wake. Lakini pia jambo lingine baya sana, wazazi msipende kuwaita watoto wenu hata kama wanakosea. Usipende kumwita mtoto wako mbwa. Mtoto anafanya kosa, mzazi unamsikia anamwambia, yani wewe ni mbwa kweli kweli yani. Mtoto anaanza kufikiria, kumbe mimi ni mbwa eh. Sasa akipita barabarani anamwangalia yule mbwa jinsi alivyo, alafu anajiangalia na yeye, alafu akili yake inaingia, mama kanita mbwa, kumbe mimi nafanana fanana na huyu eh. Kwa hiyo anaanza kufikiria, akili yake inaharibika taratibu. Mtoto wako anapokosea, jitahidi kumwita kwa utaratibu. Mwambie, sikiliza, wewe ni kijana mzuri, una akili nzuri sana, akili yako iko safi sana. Tatizo lako moja tu, watu wenye akili kama wewe hawafanyagi hicho kitu ulichokifanya leo. Hichi kitu ulichokifanya leo kinafanyagwa na watu wapumbavu wapumbavu, sio watu wenye akili kama wewe. Kwa sababu wewe una akili sana, hautakiwi kufanya jambo kama hili. Yule mtoto anaanza kupata furaha, kujihisi kwamba kumbe mimi nina akili sana, sitakiwi kufanya jambo hili. Jambo hili linafanywa na watu wasiokuwa na akili. Kwa kuwa mimi nina akili, sitakiwi kufanya hivi. Unamwandaa mtoto wako kwa namna bora, namna ya kumsifu, namna ya kumuona yeye ni bora. Hata kama amekwenda shuleni, amefeli, usimuoneshe kwamba yeye hana akili. Unapomwambia huna akili, unamkatisha tamaa, anajihisi kumbe mimi sio sehemu ya watu wenye kuelewa. Kwa hiyo unatakiwa wewe umwandae katika lugha zitakazomfanya awe na imani, awe na nguvu katika hali ya kujituma zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, nao wajibu wa kuandaa watoto wenu. Watu leo hii dunia imeharibika, kila mtu anatamani kuwa mwanamuziki. Lakini pia Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inawainua watu daraja. Kina Sheikh Rajai kila leo wanasafiri. Leo yuko India, kesho yuko Pakistani, mara yuko Malaysia, yuko Indonesia, yuko wapi? Anazunguka nchi mbalimbali duniani kwa ajili ya Qur'ani tu ya la ilaha illa Allah. Anasoma Qur'ani ya Allah, anatembea kila maeneo, anaijua Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, akaifanyia kazi Qur'ani ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hawezi kuyafanya maisha yake yakawa duni. Labda wewe mwenyewe haujajua Qur'ani ya Allah uitumie namna gani ili irekebishe maisha yako. Leo hii watu wengi wanapenda kujifunza mambo mbalimbali tu ya kidunia, kuimba mziki na kadhalika. Kila nyumba leo ina msanii. Kila nyumba. Ukienda kwenye nyumba yoyote ukawakusanya watoto 10, ukimuuliza lazima ndani yake utamsikia mmoja, unataka kuwa nani? Atakwambia mimi nataka kuwa mwanamuziki. Na uzuri Mziki sio mgumu. Huu mziki wa mtaani sio mgumu. Ni wewe mwenyewe tu unafikiria, unaunda mistari basi. Na sio kazi shekhe. Ni jambo jepesi kabisa. Mimi mwenyewe huwa nakaa sometimes ninajipima. Nasema hivi, mimi kwa sauti yangu hivi, si ningekuwa rapa mzuri sana. Kwa sababu rapa sio kazi ndogo, ni vitu rahisi tu. Wewe cha kwanza unaitengeneza sauti, cha pili unabonyea kidogo wakati unaimba. Ukibonyea mkono wako mmoja unashika hapa katikati. Sasa sijui huwa wanakamata kitu gani, lakini lazima upeleke hapa, alafu ndio unashuka mistari. Abechede, simama dede, nikupe mkate, ni ulambe lambe, ni upake mate, ya ya ya. Sio kazi. Hapo sitoki. Natoka. Siku imeenda hiyo. Unatoka kabisa. We ni vitu rahisi rahisi tu. Unaondoka mara unasikia niko Klaus na ujiwa. Alafu nakwambia sasa leo nakuja na ngoma mpya. Hiyo ngoma hatari. Na tukiwaambia hapa jamani, nitakuwa ukumbi fulani, kiingilio 20,000 20,000, ukumbi unajaa. Lakini ukiwaambia watu jamani, chukueni bahasha, watu wakichukua bahasha, kuna mwingine roho inamuuma. Wamechukua mabahasha kweli. Lakini ukienda kule kwenye mziki ukatoa hata milioni, wale roho inawauma, hawaumii, wala huwezi kuwasikia kwenye hotuba za Ijumaa. Wewe subiri Ijumaa hii inayokuja. Kuna watu tani kesho Ijumaa. Subiri kwenye hotuba za Ijumaa usikie. Wale kwenye ule muhadhara mmeona bahasha zilizotoka, yani bahasha zimechukuliwa kweli kweli. Yani hatari namna hii. Yani hatari. Yani mtu analalamika, hajifikirii kwamba wewe unafikiria bahasha. Kuna watu wametoa milioni 17 kuhakikisha shughuli hii inafanyika. Wewe unawaza, unaangalia vitu vidogo vidogo tu, kuangalia yale mambo makubwa yanayofanyika hapa angalii. Lakini wakija wanamuziki kina Diamond na timu yao ya Wasafi, hata mkitoa milioni milioni hautamsikia sheke yeyote akiongea kwenye Ijumaa. Ametulia wala wasiwasi hana. Wallahi nakwambia, wametulia. Kuna show moja alifanya Diamond pale Mlimani City, kiingilio ilikuwa milioni 1, yani kulikuwa kuna viti milioni 1. Na mtu anaona fahari kwenda kutoa milioni 1 kwenda kusikiliza nyimbo ya Diamond. Tena nyimbo yenyewe anaimba nyimbo, anasema nyumba ya shetani mwenda wazimu kaingiaje? Nyumba ya shetani mwenda wazimu kaingiaje? Alafu anawaambia machizi mpo, akiwaambia mpo mnasema tupo. Maana yake anawashangaeni nyie wenda wazimu, hii nyumba ni ya shetani, mmeingiaje? Hamkuona kama hii ni ya shetani? Lakini watu wanafurahia na hela wanatoa na wanakwenda kumtunza. Lakini amesoma hapa Sheikh Fardani Qur'ani. Wangapi wamekuja kutunza hapa? Watatu. Na tena wanakuja na bukubuku. Bukubuku. Na mwingine anaweza akatoa buku imetoboka toboka, ishakataliwa mpaka kwenye mkaa. Maana ukiona hela imekataliwa mpaka kwenye mkaa, hiyo hela haifanyi kazi. Unazijua hela za kwenye mkaa. Lakini nafika pahala ile hela mwingine anakuja nayo na kashazunguka nayo, anasema ngoja nimpelekee yule shehe akahangaike nayo, atajua pa kuipeleka. Wallahi nakwambia mambo yameharibika. Leo hii katika shughuli zetu nyingi za Kiislamu, huwa naona kule Dar es Salaam unawakuta kina mama wale wanakodi hicha lile, wanaenda kwenye harusi, hicha linakodiwa lile gari kubwa. Wakishakodi lile hicha, wanaagiza vile vijora vya Kimombasa. Vile vijora vya Kimombasa vinakuwa ni laini laini. Alafu unamkuta alhamdulillah mashallah, mwanamama mwenyewe Mungu kamjalia ana mzigo huko kama kibinuo cha mchanga. Alafu ndani anapiga ile kijora chake cha Kimombasa, ndani havai kitu. Ndio wanakwenda kwenye kuoa harusi. Tena harusi hiyo inaitwa ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati wanakwenda kwenye harusi wanachukua na yale matarumbeta. Alafu wakiwaona vijana wamekaa kama vile, anauchukua ule mzigo, anafunua kile kioo cha hichi kile, alafu anachukua ule mzigo wake ule, anaupeleka nyuma kule. Unachungulia kwenye dirisha kule. Ukishachungulia kwenye dirisha, tarumbeta inapigwa na yeye anatingisha. Anaupeleka kule nyuma. Hao nyinyi hamuonagi, naonaga mimi peke yangu. Au sometimes wanagoti kigoma kile. Kigoma kinapigwa, mwanamama anachukua ile nguo anaipandisha juu. Tena akiona haeleweki, anaimiminia na maji kidogo ili inate. Ikinata anapeleka nje, anapeleka mzigo. Wallahi nakwambia. Na kwa bahati mbaya mbele unakuta kuna gari ya shekhe. Shekhe yuko mbele Na baba harusi kaweka kishoka. Hawana hata wasiwasi. Nyuma ndo kuna icha inafanya kufuru hiyo. Wakifika pale kwenye kuoa ndo shekha anashuka. Waambieni basi hao watu wa tarumbeta wasubiri kidogo, tukimaliza shughuli wataendelea. Tarumbeta inasimamishwa, alafu ndio inakuja ile swalatu ala nabi. Na swalatu ala nabi sasa hivi kuna dufu zinaitwa mziki moto. Ule mziki moto ule, kuna vijana unawakuta wana kiduku, alafu juu anaweka kofia anaficha kiduku, ndani ana fulana ya Manchester, alafu juu anapiga kanzu. Sasa wanapanga mstari yale masela fulani ndio linapigwa salatu ala nabi. Eh bana, unamkuta msela anaenda katikati pale, alafu kina mama wanamzunguka, msela anainama hivi. Sasa unajiuliza swali, mtoto wa kiume unapoinama hivi unatoa ishara gani? Unatutia wasiwasi. Wewe ni mtoto wa kiume, inakuwaje unafanya hivi? Inakuwa shida, mambo yanaharibika. Leo hii imekuwa kumlinda mtoto wa kiume wallahi ni gharama kuliko kumlinda mtoto wa kike. Wallahi sikufichi. Leo hii mtoto wako akienda shule, akirudi muangalie vizuri kama ni wa kiume anatembeaje. Ukiona anatembea hivi sema amekanyaga mwiba, nenda kamwangalie, inawezekana amekanyaga mwiba mkubwa. Kuna miba mingine inawaharibu watoto. Wallahi inakuwa pia. Leo hii imekuwa ni shida kumlinda mtoto wa kiume wallahi. Kuanzia kwenye mashule hiyo, unaenda kwenye shule ya chekechea, hao muone nyinyi wanagoiwa vitabu. Leo unaenda kwenye kitabu unakuta kinaandikwa aina za mahusiano, aina za mahusiano. Alafu kuna ile aina za mahusiano wameweka picha mwanamke na mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanaume. Alafu juu wanaandika hizi ni aina za mahusiano ya kimwili. Sasa wewe aina za mahusiano ya kimwili unaambiwa mwanamke na mwanamke, mwanaume na mwanaume, mwanaume na mwanamke. Akili ya mtoto inaanza kujengeka, kumbe kuna mahusiano ya mwanaume kwa mwanaume. Pale pale na yeye anaanzisha mle mle ndani, anamtafuta mwanaume mwingine mwenzie mwanafunzi, wanaanza kamchezo huko huko shule. Mwisho wa kule unashangaa mtoto wako unamkuta anaharibika. Kwa sababu ya nini? Ya maadili, malezi mabovu. Kina mama wengi, nimalizie hapo. Katika simu zenu nyinyi mmerekodi video za watoto wenu. Kuna wengine mna video za aibu. Yaani mtoto wako anapofanya kituko, wewe unamrekodi, alafu ile video ndo unaituma sehemu watu waione kile kituko cha mtoto wako. Mimi siku moja nilikutana na mtu mmoja hivi, nilisoma naye pale Al-Haramaini Dar es Salaam. Yule mtu nilikutana naye akanambia, bana za siku nyingi. Akamwambia salama. Akasema bana mimi sina habari nilioa. Akamwambia ndio. Akamwambia twende ukaone ninapokaa. Mtoto wangu sasa hivi ana miaka 5. Twende ukamuone. Nikaenda mpaka pale Fire. Tulifika pale Fire, akanipandisha kule kwake, amepanga kwenye flat moja hivi. Nilipoingia pale kwake, akamwita mke wake akanitambulisha kwamba bwana nilisoma naye. Katambulisha, ikaletwa juisi, nikanywa, alhamdulillah juisi tamu sana. Na mimi huwa sina tabia ya kujifunga, nikamwambia niongeze nyingine. Akaniongeza, nikapiga kama kawaida. Nilipomaliza pale, akamwita mtoto wake, kale katoto kanaitwa Fatuma. Kaambia Fatuma njoo. Kakaja. Akasema unamuona huyu mwanangu ni mjanja kweli kweli. Akasema ehe, ujanja wako upi? Akasema ngoja nikuoneshe. Akamchukua mtoto wake Fatuma, mtoto ana miaka 5, akampandisha juu ya meza. Kisha akachukua, akamwambia mke wake, nipe kibwebwe. Akapewa kibwebwe, akamfunga mwanae kiunoni. Alipomaliza akamwambia mama yake, mwimbie. Mtoto anaimbiwa Fatuma katika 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 kiuno, katika katika, kitoto kinatikisa vikiuno. Ndio maana leo hii mambo yameharibika. Ukienda shule ya msingi tu, ukiwapima watoto unawakuta salama, unashukuru Mungu. Wengine wote biashara ishamalizika. Kwa nini? Malezi. Hivi niwaulizeni nyinyi watu wazima. Zamani sisi tulikuwa wadogo wadogo hivi, tulikuwa tunaona ndoa zikifanywa, wale baada ya siku asubuhi hivi unaona kuna kundi la watu linakuja. Kuna wabibi wanatoka ndani wanapiga vigeregere. Ukisikia vigeregere huko wanakuambia kwamba wameweka kitambaa huko ndani. Kile kitambaa kile Kinaangaliwa asubuhi. Kila asubuhi wanakiangalia kina nini. Wakishakuta kile kitambaa kina ile habari wanashangilia. Leo hii nani anaolewa wanaweka watu vitambaa vya nini? Uweke kitambaa, unataka aibu? Habari shaharibika. Kwa nini? Kwa sababu ya maadili kuporomoka. Watu wanaacha ule mfumo wa dini yetu ya Uislamu mzuri, tunaelekea kwingine. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tujitahidi sana kuwalea watoto katika maadili ya Uislamu. Sema inshallah. Kama umsomeshi mwanao madrasa, mpeleke madrasa, mfuatilie kule madrasa, usimfuatilie shule tu. Maana watoto wakienda madrasa mnawapeleka ovyo ovyo. Yaani mtoto anaenda madrasa unamkuta na matongotongo. Mtoto anaenda madrasa miguu peku. Mtoto anaenda madrasa kana mbili za kutoboka. Mtoto anaenda madrasa nguo chafu. Akienda shule unampigia mpaka pasi. Aende na nguo nzuri, lakini akienda madrasa unampeleka na nguo mbaya mbaya. Yaani maana yake kule hakufai kule. Mwisho mtoto anaanza kujua hiyo elimu ya huku hii haina maana. Mbona nikienda kule ndio mama ananikazania, lakini nikija huku mama hata habari hana. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, kila mtu ajitahidi kumsimamia mtoto wake katika elimu ya dini. Sema inshallah. Mwisho kabisa nimalize. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, kuna jambo kubwa tunaliandaa. Sema inshallah. Sema tena inshallah. Kutokana na hali ambayo imeonekana hapa kuanzia siku ya kwanza ambayo watu waliangalia maji yao, tukaja siku ya pili ambayo leo pia tutaendelea na tukio ambalo lilifanyika siku ya jana. Watu wengi wallahi wameoza. Nikisema kuoza simaanishi wananuka, lakini wanaoza